Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media 5, ambapo mara zote mimi nakwambia ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Jina ni hilo hilo, ukiandika KM Media 5 basi unatupata. Instagram na TikTok tunatumia pia jina hilo hilo. Kama kawaida, mimi ni Iddy Nonga, nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja, mwalimu wa mpira.
Naam.
Uko vizuri teacher?
Mimi buheri wa afya. Yes, ukiniambia twende vitani na kuwa frontline.
Acha bwana.
So, au msuli uamini huo.
Ana uamini mpo upo. Sawa, tuingie vitani tutazame michezo miwili ambayo imechezwa mikubwa, maanake ligi imechezwa katika michezo mbalimbali, lakini kubwa zaidi wanaangaliwa farasi wawili ama farasi watatu, Simba, Yanga, Azam, ambapo farasi wanne kwa mbali Singida Black Stars kama anaingia kama anatoka hivi.
Singida Black Stars. Na upo sahihi sana, upo sahihi sana. Na muda mchache uliopita kuna mechi imeisha, Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar. Mechi imeisha kwa wenyeji Fountain Gate kushinda 3-1. Sasa kama ulivyosema, mechi kubwa zinakuwa za Simba na Yanga, lakini kuna matukio yanayoendelea. Unajua kuna bwana mdogo Hussein Mwalimu wa Fountain Gate kaweka mpira wa nne katika mchezo wake wa nne.
Bwana we. Bana Watano kika vyuma vinne.
Mchezo wa tano, sikafunga magoli manne. Lakini haimbwi sana. Na nikajiuliza kama angelikuwa kwenye vilabu vya Kariakoo kwa huu mwendo wa uwiano wa bao moja kwa mchezo ingekuweje?
We. We. So mchezo.
Ingekuwa hatari sana. Lakini anyway ndivyo ilivyo, walaji wa bidhaa wanataka sana timu za Kariakoo.
Sawa, bingwa mtetezi Yanga Afrika tulishuhudia Al Hassan ni Mbeya ile?
Yes, Sokoine.
Yes, Sokoine Mbeya walicheza dhidi ya wageni katika ligi kuu kwa maana KenGold, mchezo ambao kila mtu matokeo yake anayajua. Yanga Afrika walifanikiwa kushinda kwa bao 1-0.
Anajua.
Kwanza kwenye matokeo bwana, mjadala ulikuwa mkubwa, ukubwa wa Yanga, na pia kiliendana zaidi na aina ya matokeo ambayo KenGold waliyapata kwenye michezo yao ya awali. Goli moja, watu wanaona kama Yanga sio hii ambayo watu kwa tunaiamini ingebuka na ushindi wa mabao mengi. Una lolote tisha kuelezea hapo ukaeleweka?
Yes, na lolote la kusema. Na hapa tutakuwa tunaimba wimbo tunaojua, tunatoa ashahadu testimonium. Mimi nimecheza uwanja wa Sokoine kwa muda mrefu wa karia yangu pia katika ngazi ya ligi kuu, na nimebahatika kuwafunga Young Africans katika moja ya mchezo ambao Tukuyu Stars ilipata ushindi wa bao 1-0. Sasa nini maana yangu kwamba uwanja ni mgumu sana kwa Yanga pale Sokoine kuibuka na ushindi. Amekuwa akishinda, lakini ukiangalia kwamba hakuna mechi ambayo amewahi kuicheza ikawa nyepesi kwake. Hii inatokana na nature ya uwanja, aina ya uwanja uliopo si rafiki sana ndani ya pitch. Ukiwa na mipango sana, madhara yake inaweza kukuathiri wewe. Ukitaka mambo yako ya kiufundi, ya kimbinu sana, mpira utembee, uwanja unaweza kukosa kusupport. Ndio maana mechi nyingi sana za pale huwa zinakuwa juu ya Yanga. Unaona akicheza na Tanzania Prisons, akicheza na Mbeya City by the time. Yes, akienda kucheza hata kama na EF, but nzuri sana EF anachezea ndani kule, lakini mji wa Mbeya si rafiki wa 100% na Young Africans.
Wengine wakaenda mbali zaidi wanazungumzia pitch ambazo Yanga walitumia kwenye michezo ya mashindano mbalimbali. Inaweza kainaunganika na hiki ambacho umekisema kuhusiana na uwanja, mabadiliko ya haraka kwa wachezaji kwenye hilo eneo.
Definitely upo sahihi kwa 100%. Hebu muangalie Azam anapotoka kwenda kushinda uwanja wa KMC, uwanja wa nyasi bandia. Azam ana facilities mbili, ana uwanja wa nyasi bandia na uwanja wa nyasi asili.
Asili.
Maana yake anapo prepare game ya kwenda kwenye uwanja wa nyasi bandia, ata train kwenye uwanja wa nyasi bandia. Akienda kwenye nyasi bandia, acceleration ya Azam haitofautiani na anapokuwa nyumbani. Anapojiandaa kwenda kwenye uwanja wa nyasi asili, atafanya training kwenye nyasi asili. Hii ni makusudi kwa sababu ile rhythm ya kiuchezaji, flow ni lazima iwe kama tunasema sala, sala vile kwamba ni lazima ufanye hivyo. Sasa Young Africans amepata ugumu, kacheza katika viwanja vya high quality, unazungumza Zanzibar, kiwanja kizuri kabisa, ka flow, passing system yake ya kucheza imekuwa nzuri. Kaenda katika uwanja ambao una mabungu mabungu, na kama nilivyokudokeza awali, mimi nimecheza ule uwanja toka ninacheza mimi, uwanja haukuwahi kubadilika kuwa smart. Hapa nyuma unakumbuka siku moja kulikuwa kuna paswa kuwe na game, Kukawa na tukio la shughuli za entertainment, uwanja basi ile inatosha kusema sura ya uwanja ule huwa inaharibika kwa kiwango gani inapopata mikanyago mingi.
Sawa, wewe endelea kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Andika tu KM Media 5, sisi unatupata Instagram na TikTok, jina ni hilo hilo. Mimi ni Iddy Nonga, niko na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja. Mchezo ambao tunautazama hapa ni mchezo wa Young Africa ambao ni mabingwa watetezi, walicheza kule Sokoine dhidi ya KenGold ambao ni wageni hawa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tukio lingine kubwa ambalo lilizungumzwa sana katika mchezo huu ni mchezo wa dakika za mwisho, bwana Charles Lukindo akapiga kile kichwa, kila mtu anasema, mwingine anasema goli, mpira wengine wamesema umevuka, mwingine hujavuka. Tukapata picha mbalimbali, engo mbalimbali. Mpwa, wewe upande wako unasemaje? Chuma sio chuma?
Ya mimi nianze kwa kusema sio chuma, sio goli, na nina sababu zaidi za physics ya mchezo wa mpira wa miguu. Unajua mchezo wa mpira wa miguu una operate kwa asilimia 50. Ni physics. Kiwanja, scale, upepo, direction, mpira ili unyanyuke ni physics ile. Lakini kuna asilimia 50 ya muhusika ambao ni binadamu, tunasema ni biolojia. Hivi kwa hiyo vitu ndio vina play part pale. Sio kaamini kwamba tumerudi kwenye somo la darasani, hapana, lakini ndio nature mpira wa miguu ulivyo. Sasa basi, kwa nini lile halikuwa goli? Kwanza tunarudi kuangalia IFAB wanasemeje kwenye sheria namba 10 ya mchezo wa mpira wa miguu, katika 17 laws of the game, sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, tunaikuta sheria namba 7, sheria namba 10, method of scoring, ufundi wa kufunga. Goli litahesabika mpira wote ukiwa umevuka mstari wa goli, tunasema goal line. Sasa tunaanza kwanza kuutizama mpira ili uvuke una sifa zipi. Cha kwanza tunauangalia mpira katika sheria ya mchezo wa mpira wa miguu iko namba 2, a ball. A ball tafsiri yake ni tunazungumza mpira uliotengenezwa kwa material ya aina mbili tu. Plastic material ambayo ina sandalus au ngozi ya ng'ombe ndio material ambayo yako acceptable kucheza mpira. Lazima yawe na shape ya duara. Hakuna mpira ambao unaweza ukawa na pembe nne. Haitakiwi Lazima uwe na duara.
Lazima uwe duara.
Katika urefu wa mpira, yani kutoka chini mpaka size ya mpira ulipo, unazungumza sentimita 22. Usizidi sentimita 22 kwa mpira namba 5 ambao ndio official unaochezewa mechi kama zile. Baada ya hapo tunaenda kuangalia uzito wa mpira. Uzito wa mpira unapaswa kuwa na gramu 410 mpaka 450. Yaani unataka kusema kama nusu kilo, lakini haifiki kwenye nusu kilo.
Kilo.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa, teacher.
Tunarudi tunaangalia kitu tunaita circumference, mzunguko, kipenyo cha mpira.
Mzunguko,
Ukichukua pale sehemu ambao vali inajaza, unajaza upepo, ukachukua kamba au tape ukazungusha hivi, ukaja ukarudisha pale inapoanzia. Ukisoma mita zake unapata sentimita. Sentimita 68 mpaka 70 kwa mpira wa namba 5 ambao ndio official unatumika pale. Kwa nini nimekuanzia hapo? Kwa sababu tunarudi tuna deal na physics ya mchezo kuona kama possibility ya ule mpira kuwa goli ungekuwa. Cha pili tunazungumza goal posts. Ile miamba hii tunaipata kwenye sheria namba 1 mchezo wa mpira wa miguu ambao ni pitch, field to play. Field to play imeexplain hivyo kwamba field to play tunazungumza kitu gani? Achana na majukwaa, tunazungumza eneo la kuchezea. Ndio tunapopata uwanja. Uwanja una scale, kuna aka penalty, aka corner, aka box ya 18, duara la kati, kila kitu kimekuwa kimetafsiriwa vizuri pale. Sasa basi nielewe katika eneo hili. Mstari wa goli au boundaries, mipaka yote inayohusisha uwanja kuanzia kibendera tu kibendera, hapa tunapata kitu tunasema goal line. Si ndivyo? Goal line, mstari wa kwenye goli.
Ndio, goal line Kwenye goli.
Ule unatakiwa uwe na nchi 5. Yes, nchi 5 ni kama hapa hivi. Nchi 5 upana wa mstari. Post inayokwenda kukaa pale hii ya kutoka chini kwenda juu, si ndivyo? Hii inatakiwa iwe na kipenyo cha nchi 5 pia. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ile bomba zinatakiwa ziwe na kipenyo cha nchi 5.
Na tunasema mlingoti sisi.
Yes, Mlingoti.
Kwa lugha ya kimpira mpira mtu atuelewe.
Yes, urefu wake itatakiwa iwe na futi 8 na kwenda hivi itakuwa na futi 24 zinazotokana na mita 8. Mita 8 Na kushuka chini iko hivyo. Kwa nini vipimo hivi vinatakiwa? Mstari wa chini uwe na sentimita 5 na saizi ya bomba iwe na sentimita 5, kwa sababu wanayaona haya kwamba endapo ule mpira ukaenda kusimama katikati ya mstari, kuna ka area katakuwa kako ndani, kuna ka area katakuwa katikati ya mstari, kuna ka area katakuwa nje, ndani ya ule mpira wenye circumference nilizokutajia.
5 nje.
Sasa basi, hapo sasa mpira wenyewe baada ya kuzungumza ujazo wake, Holmes, ujazo wake tunasema ni Holmes 16 mpaka 28 Holmes, kiwango cha upepo kinachopaswa kuingia. Tunaona kuna base ile ya mpira ukiusimamisha kama unapiga faulo, ule mpira unakuwa umekaa chini, umetuama. Wengine wanasema kitako. Kwenye kitako na chenyewe kina ukubwa wa inchi 5. Sijui kama umenipata sawia.
Nakupata mpwa.
Kwenye kitako pana ukubwa wa inchi 5.
5. Ukiwa umetulia pale mpira.
Maana yake mpira ukitulia katika mstari wa kati basi haliwezi kuwa goli, kwa sababu kuna area iko nje, kuna area iko ndani, kuna area iko juu ya mpira.
Ndo kwa hiyo maana yake ndo maana watu wakianza mpira ukaa katikati, ule ausoa umeegemea huku wala huku, uko neutral pale.
Ndio. Wala huku. Pale chini pale umekaa kwenye base ya inchi 5.
Umekaa neutral pale.
Sasa basi ule mpira baada ya kupigwa na Charles Lukindo, ule mpira ulikwenda wenyewe kugonga mwamba, si kama Djigui Diarra labda aliugusa akauchange direction. Djigui angeugusa ukachange direction, kwa maana kwenda kugonga kwenye kitu cha uduara kama hichi, kwenda kugonga hapa, possibility ya kuingia ule mpira ilikuwa iko kubwa sana. Kwa kuwa ule mpira ulipigwa kwenye ncha hapa ambayo ina duara na umbo lile ambalo ninaokuambia sasa base ya nchi 5, unajikuta ule mpira ulikwenda kugonga ukatoka nje ya posti ya goli, lakini haukutembea ndani. Picha nyingi zinaletwa kwenye mgandisho kwa maana ya still picture au picha za mnato. Unapochukua kwenye picha ya mnato huwezi kupata uhalisia kutokana na halisi na kitu kilichotokea. Kwa hiyo ukiangalia ule mpira, kwa sababu Djigui alikuwa yuko mbele na umegonga nguzo, umepita nje. Kilichokwamisha ni tumbo la goli, kwa maana sasa ile posti yenye sentimita 5. Na kama nilivyosema kila kitu kiko scientific. Ile sentimita 5 na umbo la tunaweza tukachukua hii kama umbo la posti linavyotakiwa. Umbo hili la posti linavyotakiwa, sijui kama umenote kwamba ni uduara usio na engo ambayo inaweza kusupport kitu chochote. Umewahi kujiuliza kuna kitu tunaita flat bar? Hizo zinatumika kujengea ma grills, sijui nini, si ndivyo? Ungaliweza kuwepo ile ambayo ina engo, ina maana ingesupport mpira kuingia ndani. Kwa hiyo hapa ni vitu vya kifizikia, ule mpira haukuingia ndani. Nimejiridhisha kwa kurudia mara kadha wa kadhaa, nimeshare na ma-experts wa vitu hivi katika maeneo tofauti, na access ya kuwafikia, niko na makocha wakubwa, wataalamu, kuna ma video analysts wa mataifa mengine ambao ninafanya nao kazi kwa maana moja au nyingine. Nimewatumia video ile na kuomba ushauri wao. Haya ninayoyasema naweza nikawa nawakilisha miti Ghana, lakini nyuma yake ana tafiti kutoka kwenye jopo au paneli ya mambo ya ufundi.
Bwana, nadhani utata umemalizika na umeisha. Teacher amefanya survey yake vizuri kabisa, pamoja na utafiti wa kisayansi na kifizikia pia akihusisha wataalamu mbalimbali, ambapo yeye amekuja kuconclude hapa kwamba lile sio goli, na mimi siwezi kukataa, na wewe pia ambao unatutazama nafikiri umepata kile ambacho amekizungumza. Mchezo mwingine ambao tunautazama ni wa Simba Sports ambao wamecheza dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Simba, ambapo Azam walikuwa wenyeji, mchezo ukipigwa kule New Amaan. Huu teacher ni mchezo wa pili, uwanja ule ule, Azam wanapasuka. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni April 27 kwenye michuano ile ya Muungano.
Muungano Cup.
Simba alishinda pale bao 1, Babacar Sarr alifunga kwa kichwa. Mchezo wa pili wa ligi in general, kabla tujatazama kwenye details, Simba walikuwa superb mno dhidi ya Azam.
Simba kuna kitu anakipika. Kuna kitu anakipika. Tunasema kama wako karakana. Karakana, wataibuka na bomu lao ambalo wakianza kuwarushia watu litawaathiri kwa maana moja au nyingine.
ama nyingine.
Kifupi, Simba kuna kitu anakifanya nyuma ya pazia, watakapokuja mbele ya pazia kuna timu zitaumia sana. Unajua Azam wapo katika kiwango bora sana, lakini huwezi kuamini kwamba Azam hawa ndio wale waliopitishwa njia ngumu sana siku ya jana. Na Simba angelikuwa makini angeweza kupata goli zaidi ya zile mbili ambazo alizipata kwenye mchezo wa jana.
Nini kikubwa kilichokuwepo? Simba walikuwa wako bora kiufundi, walikuwa wako bora kimbinu, alafu walijengwa vizuri katika saikolojia kwa maana ya match determination kwao ilikuwa iko high. Mara nyingi ili mchezaji akupe kitu kwa 100% lazima umotivate. Ndio hapo tunaposikia kuna bonus sijui za mechi, na bonus kwenye upande wa positive wa matokeo, kuna bonus za sare. Lakini kitu alichokifanya Simba, maandalizi ya kiufundi kutoka kwa Fadlu Davids yalikuja ku reflect na ile implementation, kitu ambacho alienda ku implement pale kilikuwa ni kikubwa sana ambacho wachezaji walikifanya hasa kwenye spidi, uhitaji. Unajua game ya football ilivyotani is about space, pace, kuna space kwa maana umbali, pace na time. Dakika ngapi umefanya tukio gani, sekunde ngapi umefanya tukio gani. Simba walikuwa superb sana, ndio maana game ilikuwa upande wao.
Bao la Ateba jinsi ambavyo limefungwa, pasi ambayo Charles Ahoua amepiga kwa uharaka ule nyuma migongo ya mabeki wa Azam, amejidefine Ateba ni mshambuliaji wa aina gani kwa aina ile ya bao, na kitaalamu tuambie ingewezekana kuzuilika kwenye moment kama ile?
Hapana. Kinyume na kuzuilika kama goli, kilichofuata kingekuwa penalty. Kama unaona alichukua mpira pembezoni, akaanza kwenda diagonal, anaifuata box, anafuata mstari wa juu wa 18 na alikuwa anaifuata angle C. Last week tulichambua angle C ni nini, usoni mwa goli. Pale akapata uwepesi wa kuweza kushuti golini kwa sababu kwenye angle C tulisema possibility ya kufunga inakuwa ni juu ya 75%. Na kwa sababu aliwachukua mabeki almost watatu na akatumia bodi yake kugongana nao, maana yake alikuwa anajiamini na nini anachokifanya, hata akikatwa faida ya pili ingekuja kwenye penalty. Kwa hiyo kumruhusu mshambuliaji kuwa ndani na amekimbia diagonal, anaifesi uso wa goli, anafesi boxi, isingekuwa rahisi kuweza kumzuia. Kwa hiyo unaona kwamba muda wa goli ulikuwa umefika na ndio maana akaweza kuscore.
Ameonyesha utofauti wake yeye na mtu ambaye pia anacheza naye kwenye eneo moja kwa maana ya Mukwala, huyu Leonel Ateba.
Yes, ameonyesha utofauti kwa sababu
Sababu wote waliingia, baadaye aliingia Mukwala tukamuona.
Yes, amekriki kwa haraka. Game yake ukitoa game ya kimataifa, lakini hata game za ndani ameonekana kufanya vizuri. Hii tuseme kwamba ni mtu na nusu, japo inatakiwa kusubiriwa. Mimi kwa sababu labda Mukwala ninamfahamu before, nafahamu scoring ability yake, uwezo wake wa kufunga. Kama unamfahamu mshambuliaji wa Singida Black Star akina Rupia. Yes, ni play style yes, Davis, ni play style inayoshabiana na hata ukanda kwa maana ya zoni.
Kina Elvis,
Kutoka kwenye zoni zetu hizi tunafahamiana washambuliaji wetu nafasi ngapi wanaweza kuzitumia. Nachokiona kwa Ateba ni kuwa makini zaidi kuliko wenzake, ndio maana anaonekana kama ameifiti timu kwa haraka. Lakini nzuri zaidi ni IQ, intelligent quality, uwezo wake wa kufikiri, kudigest na kutafakari, kwa maana ya kwamba sasa kuinterpret matukio kwenye football ameonekana yuko sharp sana. Tukimalizia na anticipation, makisio ya matukio, ambapo ndio mwongozo wa mcheza mpira. Ukiwa katika mchezo wa mpira wa miguu ndani ya dakika 90, wewe unalifikiria hili lisilokuwa limetokea na litakalotokea, kwamba nakimbia upande huu nitaupata mpira, nikupata mpira nitaugeuka huku, nitafanya jambo hili. Ameonekana kuwa sharp sana. Hichi ndio labda utofauti wa yeye na kina Mukwala na wenzake.
Talking point kubwa kwenye ule mchezo ukiachana na performance ya Simba ni bao ambalo amelifunga Fabrice Luamba Ngoma.
Naam.
Kwa Yanga kule kila mtu alizungumza lake, mpira sio goli, mambo yakawa sawa. Kwa aina ya bao ambalo amelifunga Ngoma kwenye mchezo wa Azam, mjadala ukahamishwa wote tu, watu wakahamia kwenye waamuzi.
Naam.
Ni offside. Wewe unasemaje?
Yes, naam. Hata mimi naungana kwamba ile ni offside kwa sababu yule mtu alibaki. Tunasema katika offside, sheria namba 11 mchezo wa mpira wa miguu, offside sio kuwa kwenye offside position, sio shaka. Shaka ni kuingilia mchezo au kunufaika na offside. Yule amenufaika, ameweka mpira wavuni. Wafaransa wanasema amepaso ballon into filet. Sasa kaweka mpira wavuni kwa kunufaika na kuwa kwake kwenye offside. Ndio pale offside inapotakiwa kuthibitishwa kwamba ilikuwepo. Timu ilikuwa inaondoka, yeye akaonekana amebaki karibu na mlinzi wa kwanza. Maana yake wanasema offside it happen wakati last second defender yuko mbele ya mshambuliaji au ya opponent. Kwa hiyo opponent anakuwa kati ya yeye na kipa. Second last defender. First Defender pale anakuwa ni goalkeeper. Sasa tunasema second last defender, ina maana ni watu wa mwisho, ma center back, ma CB wanakuwa wametoka, alafu inatokea wewe uko nyuma yao, alafu unanufaika.
Defender.
Kwa hiyo pale mwamuzi alichelea kutoa maamuzi yake, ilipaswa kuwa offside kwa 100%. Na huwezi kumlaumu moja kwa moja referee wakati, nafikiri alikuwa Eli Sasi. Yes, mdogo wangu huyu, lakini line 2 ndio mwenye jukumu lile la kuona yale matukio, angenyanyua flag na kuonesha pale. Kwenye mchezo wa Simba wa kimataifa kulikuwa na some sort of offside kwenye goli ambayo alifunga Ateba, wakishirikiana combine ya kina Aua. Yes, lakini before kulikuwa kuna mtu ambaye aliingia kwenye offside line, alikuwa jasiri akasimamisha kibendera chake mpaka muda ambao refari alimuona na kuidhinisha kwamba ni offside.
Kibendera chake Offside.
Ya, kwa hiyo goli lile kwa maoni yangu na si maoni, hii inatakiwa kuifahamu kwa kina sheria namba 11 ya mchezo wa mpira wa miguu, offside. Offside, na tunasisitiza kwamba kuwa katika offside position sio shaka, shaka ni kunufaika na offside position.
Sio shaka wewe kunufaika na Sawa, bado mimi nakwambia na kukumbusha ujanja ni kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ukiandika tu KM Media 5 ambapo muda huu unatuona, lakini pia nenda kule Instagram na TikTok ukiandika jina hilo hilo una tupata KM Media 5. Sasa tuhitimishe kwenye michezo ambayo mabwana weekend watacheza.
Naam.
Simba atacheza dhidi ya Dodoma Jiji kwa siku moja hiyo ambayo ni Jumapili ye mapema saa 12 atakuwa pale Dodoma Jamhuri baada ya uwanja huo kufunguliwa, mwanzo kulikuwa na mazonge hapa na pale. Yanga Afrika dhidi ya KMC. Swali la msingi, Simba wataendelea walipoishia na Yanga wataendelea walipoishia?
Yes, wote wataadi point 3 tena.
Okay.
Yes, uzani wa Dodoma Jiji haupo bora ukifananisha na Simba Sports wanakwenda kukutana nayo. Usajili, quality ya players ambao wako upande wa Simba, ujanja ile tunasema uwezo, ushapu wa mchezaji, Simba wapo juu katika maeneo yote. Sema pale patakuwa na bato moja dogo la Onyango ambaye alicheza upande wa Simba. Kwa sasa nadhani hatumiki tena mkopo. Yes, kashamaliza kandarasi yake, anacheza kama mchezaji wa Dodoma Jiji.
Wa Dodoma Jiji, yeah.
Katika mchezo ambao alikuwa anacheza upande wa Singida, nadhani wakati ule yuko kwa mkopo, kulikuwa na ile sharti la kwamba unapokutana na timu yako, si ndivyo? Timu mama, wewe hutakiwi kucheza. Kwa hiyo sasa atacheza kama mchezaji wa timu moja kwa moja. Kwa maana hiyo kutakuwa kuna shughuli pevu. Kwa nini nasema shughuli pevu? Yeye ni jemedari, jasiri, ni mtu mwenye uzoefu mkubwa kuliko wenzake, na mara nyingi mchezaji ambaye ametoka kuihama timu anapocheza against ile timu huwa anataka kuonesha kwamba mlinikosea, yes, hamkunithamini, naweza niwasute kwa aina moja au nyingine.
Nyingine.
Lakini ukienda kuwafanyia comparison ya mchezaji moja moja kuanzia goalkeeper mpaka substitute watakaoweza kuingia katika mchezo huo, jumla ya wachezaji watano kwenye nafasi 16 za mchezo moja kwa timu, favorite anakuwa Simba kuibuka na matokeo haya na ile trend na mentality ya ushindi kupitia hichi kilichofanyika, japo Dodoma Jiji ya Meki sio wepesi kwa 100%, nao ni washindani, ni wabishi, lakini naamini sana kwenye Simba kupata matokeo.
Mechi ya Yanga na KMC.
Mechi ya Yanga na KMC, KMC pia atapoteza mchezo huu. Atapoteza kwa sababu anasema usimuudhi mchinja mbwa, wazimu utakurudia.
Do.
Yes, msimu uliopita Young Africans alipata ushindi wa bao 5 dhidi ya KMC. Uwanja ulikuwa ule ule Chamazi, uwanja ambao flow ya timu, mfumo wa kucheza unakubalika kwa sababu ya kuwa na nyasi bandia.
Ule ule.
Sasa kwa nini nimetumia neno usimuudhi mchinja mbwa wazimu utakurudia? Maana yake KMC ametoka kufungwa bao 4 na Azam. Akikosa discipline ya mchezo atarudi tena kwenye zile 5 au la hasha akipungua atarudi kwenye 3. Lakini kupoteza ni kukubwa kwa sababu quality of players kwa comparison ya kutoka namba 1 mpaka namba 11, Yanga anakuwa na asilimia kubwa sana. Experience ya benchi la ufundi na mheshimu Mwalin, lakini huwezi kumfananisha na Gamondi, bingwa mtetezi, mtu mwenye mbinu, mwenye utajiri wa rasilimali watu na mbinu. Umejua eh? Unajua tunaposema rasilimali watu, kuna muda unanyanyua macho unayatizama yale Young Africans ile. Unaangalia walioko bench, unaangalia wanaoanza, unapata jibu kwamba sheria namba 7 na sheria namba 3, number of players ndio inayomkaba Young Africans Kutumia wachezaji wake wengi, lakini wote wana quality ya kuanza kwenye kikosi. Hii ina maana mwalimu anapata plani B nzuri kwamba unaanzisha first 11 yako, lakini nje una watu wa maana ambao wanaweza kuja kubadili matokeo katika hali yoyote ile. Naam.
Sawa, mimi ninakukumbusha tena, ujanja ni kusubscribe, kulike na kushare bila kusahau kucomment. TikTok, Instagram, jina letu tunatumia KM Media 5, ukiandika hivyo utatupata. Iddy Nonga na Teacher Tigana Lukinja, leo tumemaliza hivyo, lakini mimi ningependa utuwekee hapo chini, au sio teacher?
Naam.
Utabiri. Teacher hapa akasema KMC kama utakuwa makini watakula nyingi, na Dodoma pia nao watakula za kutosha. Kwa tuandikie hapa kwenye episode nyingine, tukikutana tutaanzia hapo ambapo tulipoishia. Kwa heri kwa muda huu.